Haleluya. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu moyoni, karibu Yesu moyoni mwako, useme nasi moyoni mwangu, useme nami moyoni mwangu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Baba, katika jina la Yesu, ni asubuhi nyingine nzuri ya Alhamisi ya tarehe 21 2026 mwezi huu wa 5. Tumekuja kupiga magoti machoni pako, tutetee Yesu, tukumbuke, maana kufika ibadani hasa kwa asubuhi ni ngumu. Hii ni sadaka. Katukumbuke, kakumbuke familia zetu, kumbuka kazi zetu, kumbuka watoto, kumbuka wajukuu. Tazama kila pande za dunia. Mungu, maisha yetu yakawe baraka kwa watu. Watu wakaseme hawa wanaomtumikia Mungu hatufanani nao, wako juu kuliko sisi. Naomba Mungu dhihirika ndani yetu, nguvu yako Mungu ikatawale. Tusaidie, tutetee Jehova. Ni wakati mzuri tena tunakwenda kujifunza maneno yako kwa ufupi. Sema na sisi, Roho Mtakatifu akasimame na sisi atufundishe katika madhabahu hii ya moto, katika madhabahu hii takatifu. Tutetee Jehova. Unajua nia yetu, unajua nini tunataka. Basi timiza kile tunachokitaka kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Nawasalimia tena katika jina la Kristo Yesu. Nawapenda. Nawapenda kwa sababu najivunia ninyi. Nyinyi ndio chanzo cha mimi kuwa mimi sasa. Wakati zamani mnatuchapa tulifikiri wazazi mumetuonea, kumbe mnatufundisha. Kwa kile ambacho mlikipanda ndani yetu hakikuwa bure. Ni wakati wa kuonekana sasa hicho. Yesu awabariki sana wazazi wetu ambao hamkutukatia tamaa. Jana tumesema ni mzazi upi ana ambaye hatamani kuona mtoto wake anamcha Mungu. Kila mzazi anatamani kuona mwanae anamtumikia Mungu. Yoyote mzazi aseme mimi mwanangu sijamzalia shetani, nimemzalia Mungu. Kwa kule anakopita anapita kwa muda tu. Kwa muda tu. Wewe tegemea kwamba atarudi, Mungu amempitisha kule ili ajifunze. Hata mimi Mungu alinipitisha kule nijifunze ili niwasaidie wengine. Haleluya. Mungu aliyetusaidia sisi tutamani awasaidie na watu wengine pia. Haleluya. Biblia inasema sisi tuliozaliwa kwa mbegu ya Mungu, kwa mbegu ya Kristo, tuna mambo mawili ya kufanya. La kwanza kabisa, tuoshe mavazi yetu. Kuosha mavazi, kusoma neno la Mungu ni kujitakasa. La pili, kuwaalika watu ndani ya ufalme wa Mungu. Hiyo ni bora, yaani kwenda kuinjilisha, kuwaleta hapa. Yaani kutamani mtu mwingine awe kama wewe. Hiyo ni bora, ni bora, ni bora. Yaani kama wewe utakuwa sababu ya kumfanya mwingine amjue Yesu, huyo ni wa kwako. Yaani utapata, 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 utapata kutoka kwa Mungu. Haleluya. Sisi tunaangaliana wengine tu kwamba huyu. Kuna watu wana bidii, wanahangaika huko.
Kutamani wengine wamjue Yesu. Pagumu hapo, lakini hapo ndio penye ubora zaidi. Juzi tumesema huyo aliyekukandamiza huko, aliyesababisha wewe ushindwe, usitamani ibada, usitamani kumwimbia Mungu, huyo aliyesababisha hakuna siku atakoja kuachilie. Yaani aachilie hiyo uanze kumkumbuka Mungu. Haiwezekani. Wewe uamue kwamba Mungu umenipa akili, najua hii nguvu ya kukataa ibada, ya kutotamani ibada ni kutoka kwa shetani. Itakuachilia. Utakuta unatamani ibada, unatamani kuwa na Mungu muda wote. Haleluya. Jana tulijifunza kidogo habari za Yohana Mbatizaji, mazuri yake na mwisho wake ulivyokuwa. Tulisema mwisho wake ukawa mbaya. Sababu ya yeye kukatwa kichwa haikuwa zile mamlaka za kifalme tu, ila ni Mungu mwenyewe alitaka Yohana apite, yani aondoke kwa njia ile, ili jina la Bwana lisitukane. Yohana angeendelea kuishi kwa yale mazuri aliyoyafanya kwa watu, jina la Bwana lingetukanwa. Kwa Mungu yeye ndio sababu ya Yohana kupelekea kukatwa kichwa. Sababu iliyompelekea Yohana kukatwa kichwa, nimesema ilikuwa ni mwili, yani mwili ulisababisha. Mungu alimchagua yeye, alikuwa mchungaji wetu wa sita. Tulisema mchungaji wa saba alikuwa ni Yesu. Tulisema wa kwanza alikuwa ni Adamu, wa pili alikuwa ni Nuhu, wa tatu alikuwa ni Abraham, wa nne alikuwa ni Yoshua, wa nne alikuwa ni Musa, wa tano alikuwa ni Yoshua, wa sita alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Anatangaza ujio wa pili wa kwanza wa Yesu. Yohana akafa kabla kazi haijaisha, lakini akiwa kazini anashuhudia Yesu amekuja. Lakini yeye kosa alilofanya ni kutojibeba yeye na lile kundi na wale wanafunzi wake, wale washirika wake, kujikabidhi kwa Mungu. Kosa alilofanya ni hilo, likawa kubwa. Kwa nini hajalipeleka kwa Yesu? Tukafikiri kwamba labda alikuwa anawaza, nikipeleka hili kundi kwa Yesu, nimelizoea, wananiletea sukari, wanaleta unga, wananivalisha, sasa nikilipeleka kwa Yesu mimi naishije? Kumbe ingetakiwa lile kundi pamoja na yeye wote kama walivyo wajikabidhi kwa Yesu, kwamba sisi tumekuja, sisi hapa tumekuja. Maana Yohana alijua kwamba huyu ndiye niliyeambiwa kwamba atakuja, ndio huyu. Kuna sehemu wakati wao yeye anapita, yeye Yesu anapita, anawaambia, alikuwa ameketi na wanafunzi wake wawili, Petro, no, Andrea na Filipo, wawili, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wawili, Andrea na Filipo. Akasema ndio huyo sasa mwana kondoo, ndio huyo niliyekuwa nanena habari zake, ndio huyo. Yaani Yohana anajua Yesu amekuja, lakini bado amebaki na kundi. Pale alikuwa anaelekeza kwamba ndio huyo. Kumbe anaposema tunamsubiri anakuja, ingetakiwa alipokuja kazi ya Yohana iishie hapo, ajibebe yeye pamoja na wanafunzi wake, wajikabidhi kwake. Akabaki na kundi. Ile nuru iliyokuwa ndani ya Yohana Mungu akaiondoa. Mungu akaiondoa. Wapigaji vyombo, waimbaji ndio namba moja kwenye viburi, kuwa na viburi ndani ya huduma. Tunamtegemea sana, na anajua tunamtegemea, na anajua asipokuwepo kanisa linakuwa pengo. Anasababisha watu 10, watu 20 wanasema kanisani pale, leo hapajanoga kwa sababu wapiga magitaa hawa. Anaondoka, anashindwa kuichochea karama yake. Tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5. Anasema nami nitakiondoa kinara chake katika mahali pake asipotubu huyu mtu. Kwamba kile kinara, ile nuru iliyo ndani yako Mungu aliiweka ili iwe faraja kwa wengine, ili iwe ukombozi kwa wengine, ili iwe wokovu kwa wengine, ili iwe mafanikio kwa wengine. Unajua hata kama sio mwimbaji, lakini kuna namna ukicheza step hapa sisi tunaburudika. Sisi tunasema huyu Mungu wa huyu anastahili kuabudiwa.
Lakini ukijivuna na hicho, mwenzangu, Mungu anasema atakiondoa kinara chako katika mahali pake. Na akikitoa hicho huna thamani tena. Jana tumejifunza kwamba chenye thamani kwenye maisha ya mtu, chenye thamani ni ile roho au pumzi ya Mungu ndani yako. Hiyo pumzi ya Mungu ndani yako ikiondoka, mwenzangu, unabaki kama likopo tu. Ni afadhali mbuzi, ni afadhali ng'ombe. Ng'ombe akifa wanazunguka naye nyuma huko, unakuta baadaye nyama ya ng'ombe kwenye ndoo. Lakini mwanadamu akifa tunakimbiza makaburini, maana hafai. Hicho unachojivuna kwako hakina faida kwenye maisha yako. Chenye faida ndani yako ni ile pumzi ya Mungu. Ndio ukisikia Mungu anasema huyu kwa sura yangu, kwa mfano wangu, ni hiyo upande wa Mungu ndani yako. Ukiuheshimu huo, mwili unakuwa safi, unaonekana uko safi. Shida ni hiyo, tukuifunira imibiri yetu hiki kikobora mibibi. Yaani mibibi, harufu ya mtu sio nzuri, lakini harufu ya kuku tunaivumilia. Panya wakifa ndani tunawavumilia, lakini sio mtu. Sio mtu. Akifa tunakimbiza makaburini. Kakifa kapanya ndani tunasema kata kauka, kama ukaoni kalipo kata kauka, harufu itapita. Lakini mtu akifa, huyu mtu madokta wanamsifia, wanasema ana madini chuma. Ana madini chuma huyu mtu. Yaani Mungu amemuumba kwa namna ya pekee. Ana madini chuma. Sasa hayo madini chuma wakiyakwangua yote kwenye mwili wa huyu mtu, wanapata kiasi kidogo cha msumari. Msumari mdogo unauzwa shilingi ngapi? Ni bure. Ndio thamani ya huo mwili unaojivunia. Tukasema umewahi kuona mtu amebeba kinyesi cha mwanadamu anapeleka shambani kama mbolea? Jibu ni hapana. Lakini cha ng'ombe hatupeleki. Damu ya mtu haiuzwi. Wanachangia bure hospitali, na yenyewe sio yote, wanaangalia inayofaa, zingine hazifai. Ya ng'ombe wengine wanachemsha wanakula. Ya mtu haina thamani. Wanasema mtu ana maji mengi kwenye mwili wake. Ukichuja maji yote unapata lita 20. Sasa lita 20 tufanye dumu sasa, lile dumu unauza shilingi ngapi? 300, 200, 500 ule ndio thamani yako. Kwa tambua chenye thamani ndani yako ni Mungu. Ni nafasi ya Mungu ndani yako. Haleluya. Jana tukajifunza hayo. Sasa nataka ni support hapo. Wawili hawa, wakati Yohana anasema wale wawili, yule anawaambia wawili wanafunzi wake ambaye ni Filipo na Andrea, kwamba yule ndio niliyekuwa namtangaza, ndio huyo, ndio Yesu mwenyewe amekuja, ndio huyo. Hawa wawili inaonekana wakamzunguka Yohana, maana Yohana hajawaambia nendeni mfuateni. Inaonekana wakamzunguka Yohana kwa nyuma, wakamfuata Yesu kwa siri. Wawili hao. Tena hawakwenda wote kwa wakati mmoja, walienda mmoja mmoja. Kama ndio huyu, wakakimbia kwa nyuma, wakamuuliza Bwana, wewe unakaa wapi? Yaani wanataka kujua anapokaa ili iwe rahisi kumfuata. Maana huyu walioongozana naye, huyu kiongozi wao huyu atashituka, atajisikia vibaya. Kwamba ina maana wanataka kumsaliti. Ina maana wanataka kumwacha waende kwa Yesu. Huenda walikuwa viungo muhimu ndani ya kanisa. Walikuwa wanafunzi bora kwa Yohana Mbatizaji, wale wawili, Filipo na Andrea. Yesu anawajibu anasema, kwani mnatafuta nani? Mnamtafuta nani? Anawaambia wale. Wakasema unakaa wapi? Akasema nifuateni, mkajue ninapokaa. Wakamfuata. Wakajikuta wameshindwa kurudi, wakabaki naye huko huko. Wale wawili sio Yohana Mbatizaji amesababisha waende, ni neema ya Kristo tu. Ni neema ya Kristo. Ndio wawili tu kati ya wanafunzi wote wa Yohana, kati ya waumini wote wa Yohana, ni wawili hao, Filipo na Andrea, ndio waliobahatika kukutana na neema ya Kristo. Kama wasingekutana nao isingewezekana. Haleluya. Turudi kwenye somo letu. Jana nikasema kesho tutajifunza kidogo kuhusiana na, nimesema ndani ya ufalme wa Mungu ndipo panasemwa bustani ya Edeni. Yaani bustani ya Edeni ni ufalme wa Mungu. Kwa ni wapi? Ni hapa. Nikasema Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Tuliumbwa wote kwa wakati mmoja. Mungu anapomteua mtu aongoze mtu mwingine, maana kuna watu wengine. Kama leo hii Mungu amemteua mchungaji wetu Ntesi, ina maana ameteua katikati ya watu. Na ndivyo ilikuwa hivyo hivyo. Tena Biblia ikizungumza inasema zamani kulikuwa na watu wengi sana kuliko hata sasa. Idadi ambayo Mungu alichapa Sodoma na Gomora haihesabiki. Dunia sasa hivi kusanya yote hatufikii. Na ilipigwa miji miwili tu, Sodoma na Gomora. Miji miwili tu.
Leo hii kukusanya dunia nzima hata bilioni 7 sidhani kama tunafika. Lakini idadi inayozungumzwa kule zamani kulikuwa na watu wengi. Kwa Mungu anamteua Adamu kwamba huyu Adamu yeye awe sababu ya watu kunijua mimi. Yaani waishi kwenye sheria yangu. Maana Mungu, tumesema Mungu ni roho. Mungu roho ile haiwezi kufanya kazi na sisi. Sisi upande wa rohoni hatuna uwezo wa kuishi huko, tumezoea kuishi mwilini mwilini tu. Rohoni hatukujui. Wakati Mungu tumesema ametumba mara mbili. Ametumba tuna pande mbili, upande wa roho na upande wa mwili. Ndio maana upande wa mwili usipovaa viatu kichomba na msumari, tetanus. Hebu tuanze na somo hili. Kuna watu sasa hivi 90% za wanadamu sasa hivi wanaugua vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, sababu kubwa ni hii, mtu kuugua vidonda vya tumbo. Maana ipo siku tutakuja kuhubiri hapa alafu utakuta wote wamelazwa na vidonda vya tumbo. Yaani ibada hatupo kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo nataka nikuelekeze leo, havisababishwi na mawazo. Vina namna mbili. Ya kwanza kula ovyo, ya pili ugonjwa. Sio mawazo, ugonjwa. Ila mawazo yanakumbusha kwamba ndani kuna mpasuko, ndani kuna vidonda vya tumbo, mawazo. Kwa vidonda vya tumbo ulikuwa navyo, ila mawazo yanakukumbusha kwamba wewe una vinini? Vidonda vya tumbo. Ukitaka kujua una vidonda vya tumbo, karambe pilipili nyingi, karambe chumvi nyingi, utagundua ninavyo, hivi ninavyo. Au kwazwa, utajua ninavyo vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinasababishwa na kitu kikubwa sana, kibaya sana hiki. Ukizingatia hiki kitu ni kibaya. Kitu cha kwanza, kula ovyo. Kula ovyo kukoje? Kula ovyo, wewe umefunga sana, wanaofunga, wafungaji wanakuwa na vidonda vya tumbo sana. Madereva, wafanya mazoezi, wanaugua sana vidonda vya tumbo. Yaani hiki ninachokuambia kama saidia na mwingine kule kamwambia hivi. Nakupa elimu yangu ambayo nimesoma miaka mingi, mimi nakupa leo bure, alafu kwa muda mfupi, dakika 2. Vidonda vya tumbo vinasababishwa kula ovyo. Kula ovyo ni kukoje? Kula ovyo kuko hivyo. Umefunga, ile jioni muda wa kufungua umefika. Haujapata chakula, unaanza kutafuna bigiji. Si muda wa kufungua umeshafungua, unaanza kutafuna bigiji. Karanga unatafuna tu karanga mingine mibaba, kuta wale wauza karanga anaonjesha karanga, anaonja na yeye anapokea kwenye kijiko tu karanga. Tukaranga. Hao ni aibu. Tusiabara kajiko. Hujara chochote, unatafuna karanga, unatafuna bigiji. Sikutani. Havitachelewa tena, vinaanza kukupata siku hiyo hiyo. Unapotafuna bigiji hujakula chochote, vinaanza kukutafuna muda huu. Ngoja nikwambie, muda wa kufungua ukifika, kile chakula ambacho umekiandaa kwa ajili ya kufungulia, kula ukifakamie. Yaani ule moja kwa moja, usile kijiko kimoja, mara ukaoshe vyombo, mara uingie huku, mara umeitwa. Ni sawa na muonja karanga. Unapokula chakula, kula moja kwa moja, kiwe chakula cha kutosha. Nataka nikwambie kwa nini nasema hivi. Unapotafuna, una zile taya zile zinapocheza, zile taya zinaenda kuswitch mifumo ya nyongo. Ile mifumo ya nyongo inajua ni chakula kwenye mfuko. Kwa nyongo inapotema kwenye mfuko, kumbe chakula hakipo, ni karanga tu, ni bigiji tu. Tayari nyongo ni asidi, itaenda kuunguza zile nyama kwenye tumbo lako. Kitakachofuata ni nini? Wengi wanaugua vidonda vya tumbo kwa sababu ya uzembe huo. Madereva asisinzie, anatafuna bigiji, hajakula chochote. Upumui. Kwa nini nasema Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa? Kwa nini? Ngoja nimalizie kule nyuma. Karanga sijasema usitafune. Utafune baada ya kula. Umekula chakula ule kama burudani bigiji, utafune kama burudani karanga hizo ndogo. Kama ni karanga basi ule kuanzia ndonya moja. Kiwe kama chakula kwenye mfuko wa tumbo lako. Sasa chakula, hebu kakijiko, hebu niambie, kanakaa kwenye mfuko wa chakula? Basi kama utafanya hayo, basi mwenzangu hatutakuwa na msaada na wewe. Hatutakuja kukuona hospitalini ukilazwa kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Hatutikuisaga papa kwando kuti hey binangu lero bandagie ne mwinawe. Hatutakuja.
Kwa nini nasema Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa? Unielewe sasa hapa. Tunaanzia hapa. Wewe kwa mawazo yako, nataka nicheze na mawazo yako. Unasema wewe umetokana kwa Adamu. Nataka uniambie umezaliwaje, zaliwaje? Yaani umezaliwa vipi na Adamu? Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Wanavyofundisha wachungaji wetu wanasema sisi tumetokea kwa Adamu. Adamu ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Wako sawa kabisa. Lakini nitakiwa watetee hili neno, walielezee kivipi? Adamu ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa kiroho, sio kimwili. Na kiroho kwa mara ya kwanza Mungu anasema zamani zile Mungu alijifanya hao ni dhambi. Sasa huyu Mungu anamfikiaje huyu mwanadamu? Na tumesema Mungu ni roho, ili afanye kazi na sisi lazima afanye na sisi mwilini. Kwa sisi tumesema tunataka matendo yako ya mwili, ya rohoni sisi hatukujui, huko kuna siri yako wewe na Mungu wako. Mwilini huku. Huku ndio tunakokoseana huku. Huku ndiko tunakoharibiana viroho huku. Mithali anasema ulimi mzuri, yani kauli nzuri inamuinua mtu na kauli mbaya inamkandamiza mtu. Lengo mundu alembine. Ndio maana manesi na madokta wamefundishwa hiyo kwamba ukikutana na mgonjwa kwanza anapokutazama wewe ndio uponyaji wake. Hiyo ni first aid, yani ndio uponyaji wake wa kwanza anapokutazama, unapokuja, unapomkaribia mgonjwa wake. Lakini ukiweka sura moja ya ajabu yule mgonjwa maana unammalizia tu kabla hujamgusa. Ukarimu unamuinua mtu. Mke wangu alipata pressure za kushuka, nikakimbiza naye fisi miaka fulani fisi. Kuna dokta mmoja rafiki yangu pale akasema, baba, huyu pressure zimeshuka. Sasa tatizo ni dogo sana hapa, haina haja, hakuna matibabu. Ila nataka tucheze dili mimi na wewe. Dili. Akachukua kidonge, kaweka, kampa mke wangu, kakishika, kaweka mdomoni. Kaweka mdomoni kile kidonge. Alafu dokta akajifanya yuko busy. Kaenda huku, anaenda huku. Baadaye akarudi akasema, usinywe, hicho kidonge usimeze. Hey, nimekikosea, usimeze. Kutoa mdomoni kidonge hakimu. Kimeyeyuka, amemeza. Dokta alichanganyikiwa, akaweka mikono kichwani. Alivyochanganyikiwa hivyo, pressure za mke wangu zikapanda ghafla pa. Yaani hofu ikazinyenyua BP zake, akapanda juu, zikakaa level. Nani anasababisha huyu pressure zishuke? Ni nani? Ni nani anasababisha? Huyu anayesababisha pressure za huyu zishuke, basi angesababisha zipande, angesababisha zikae level. Jamani, hey. Adamu, uitege masikio hapa kwa Adamu. Kwa mawazo yako, nataka niishi na mawazo yako. Adamu tunasema ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Haleluya. Kile kitabu nilichokuwa naelezea hapa, ninachosema Filipo na Andrea, nielewe, kinapatikana Yohana 1:35 soma mpaka 38. 35 mpaka ukaprove mwenyewe. Usije ukasema nazungumza tu vya kwake. Yaani muda hamna, muda sipewi, mimi ni mwalimu, nataka muda. Walimu tunataka kamuda jamani. Kamuda ingalau lisa, lakini kwa sababu ya inatosha. Inatosha. Kwa mawazo yako. Yohana ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa kwa mawazo yako, kwa mawazo yako. Nataka uniambie umezaliwaje wewe hapa. Mwanzo sura ya kwanza mstari, Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Mwanzo 4:1. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa mtoto mwanaume. Akasema nimepata mtoto mwanaume kutoka kwa Bwana. Mwanaume. Kaini ndio mtoto wa kwanza kuzaliwa kati ya Adamu na Eva. Duniani pamekuwa na watu wangapi? Watatu, sio? Baba, mama na mtoto wao yule mkubwa. Pamekuwa na watu watatu. Mwanzo hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema Mungu akawaongeza tena mtoto wa pili. Yule Habili wa pili. Duniani pamekuwa na watu wangapi? Wanne. Nataka uniambie wewe umezaliwaje? Shangazi. Uniambie wewe umezaliwaje shangazi? Wewe umezaliwaje kwa Adamu? Hapo mimi nataka napajua, nataka nipajue hapo. Tumekuwa wangapi? Wamekuwa wanne. Sisi hatumo hapo. Wanne. Mmoja ameua ndugu yake kule.
Agogiru nine huko. Bo wivu. Wivu ameua ndugu yake huko uwandani huko. Mungu ameshuka kwa huyu Kaini. Kaini, mimi nazungumza kwa kurukaruka, muda hatuna kwa kweli. Kwa nafikiri unielewe tu, ipo siku tutakaa vizuri, tutakaa kikao chetu cha muda mrefu, niwe naeleza muda mrefu. Hapa narukaruka tufungu navyo vingi kweli kweli. Kaini ameshukiwa na Mungu. Mungu anamwambia Kaini, kwa nini umefanya hivi? Kwa kosa ulilolifanya, kosa ulilolifanya utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Tulijifunza toka Jumatatu. Tulisema dunia ni nini? Halo? Dunia ni nini? Tulisema dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Kristo. Maana Mungu aliziumba mbingu na nchi, hakuumba dunia. Tulisema dunia imesababishwa na wasaliti. Tulisema wasaliti ni watu gani? Ni wale ambao linaanza limoja, ili lijinga lisaliti. Linaanza kumnyoshea mchungaji au mama mchungaji. Wewe unamwonaje mama mchungaji? Hana mvuto kabisa. Yaani anadakia. Mama mchungaji hana mvuto kabisa. Namba mbili, anafanya yale, yani kila kizungumza tunajua atazungumza nini. Mwenzangu, hao watu unaowasemea vibaya ndio mbingu. Ndio maana Biblia inasema mbingu na nchi zinapita. Tumesema mbingu ni Mungu, lakini huyu Mungu hawezi kufanya kazi na sisi rohoni. Anaingia kwa mtu, anafanya kazi na sisi wazi wazi. Tulisoma kitabu cha Kutoka 7:1 kinasema hivi: Musa, tazama Musa, tazama Musa. Kinasema Musa, angalia, nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Uwe kama Mungu kwa Farao. Na huyo Haruni atakuwa nabii wako. Kwa leo hii Mungu wetu wa mahali hapa, Mungu wetu wa mahali hapa ni Ntesia. Maana roho ya Mungu iko ndani yake. Mungu amemtuma kwetu ili akawe kama Mungu kwetu. Na huyu mama mchungaji ndio nabii wake, ndio anayerahisisha utendaji kazi. Leo sisi tukikaa sebuleni, mama yuko jikoni, mama mchungaji anakuwa jikoni, anateseka wageni wale, na ndio mtu ambaye anatakiwa wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Lakini mchungaji, yani bila mama huyu, Mungu anasema si vema awe peke yake, maana yake peke yake huyu mwanaume hawezi, hata mimi siwezi. Siwezi. Wasitushinde wenzetu Waislamu, wanajua kutunza ndoa zao. Wanatunza kuliko sisi. Ndoa za kwetu zinaharibika kila siku. Ndoa za kwetu zina magonjwa kweli kweli. Wenzetu mwenzangu, tuwape maua yao. Ndoa za Kikristo sasa zikikaa miaka 3 tunawapongeza. Miaka 3. Hey. Sio asili yetu hii. Hii shida imetokea kule bustani ya Edeni. Tukagusa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Kinasema tumetokea mavumbini. Kule mavumbini Mungu ametupulizia pumzi ya uhai, tukawa hai, tukawa viumbe hai. Kiumbe hai, kuwa kiumbe hai maana yake kuwa mwanadamu. Lakini mwanzo kabla tujapulizia pumzi ya uzima tulikuwa watu. Watu. Pumzi ya uzima tukawa viumbe hai. Hai maana yake pumzi ya Mungu au neno la Mungu ndani yetu ndio uhai. Shetani ametufarakanisha na Mungu ndani ya bustani ya Edeni kule. Alipotufarakanisha na Mungu, Mungu amekasirika, ameshuka Adamu. Uombe siafiki Adamu, umefanya nini? Nataka nikwambie. Adamu lile tunda kula, ngoja nikwambie. Yeye aliambiwa na Mungu, mpende mke wako, umtunze mke wako. Anaambiwa na Mungu. Kwa lile tunda alivyoletewa na mke wake, ilikuwa ngumu kulikataa. Angekataa upendo wa mke wake, angeonekana hafai kwenye jamii. Lakini upendo ukafanya pokea lile tunda. Yeye akifikiri kadhambi kakula tunda ni kadogo tu. Lakini kadhambi, dhambi ya kukataa upendo wa mke wangu ni mbaya sana. Kwa sababu ya kula lile tunda ni upendo. Alimpenda mke wake. Maana mke wake amekula, hakuna kilichofanyika. Alianza kula mke, wala hakuna kitu. Hakuna, yani hakuna chochote kilichotokea. Alivyokula Adamu mwenzangu. Hi. Mpaka kitoto kikiwa kwenye tumbo la mamake kina laana. Damu za wanyama zilishindwa kufuta ile kosa. Damu za wanyama. Maana Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 inasema Mungu akachinja damu ya mnyama. Anamrudia mwanadamu kwa mara ya kwanza. Ile damu ya mnyama bado ngozi ya yule mnyama akamvisha mwanadamu. Bado Mungu anamrejea. Kwa Pasaka imeanzia kule.
Haijaanzia hapa kwenye Kutoka 13, Kutoka 12 mstari wa 3. Haijaanzia hapa. Pasaka ilianzia kule. Mungu anachinja mnyama. Ile ngozi ya mnyama anamvisha, bado amemrudi mwanadamu. Pamoja na makosa amemrudia mwanadamu. Lakini bado haikusaidia. Kutoka pale pana vitu vingi vimeelekezwa pale, bado havijasaidia. Lakini damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo, ndio sisi sasa hatupo kwenye laana tena. Lakini mishida ile mishida ambayo waliwekeza kule, kwa mfano Kristo Tanzania ameanza kutangazwa miaka 100 tu iliyopita. Lakini kabla ya miaka hiyo watu walikuwa wanaabudu miungu mingine. Na hiyo miungu inaishi. Na kama inaishi, maana yake wale wababu na mababu waliwekeza kule. Wanapopeana majina, walikuwa wanapeana wengine makaburini, wengine kwenye mabao, wengine kwenye vitu vyao vyo, ni miungu ile kule. Kwa ile nguvu ya kule bado inatufuata. Wafalme wa Pili 17:17. Biblia inasema wakawachukua watoto wao waume na wake, wakawapitisha motoni, wakawapeleka kwa wachawi, wakauza nafsi zao kule. Kwa ile miungu, maana yake wewe ambaye umesafishwa kwa damu ya Yesu, maana anasema anayeokoka maana yake amefanyika kuwa kiumbe kipya. Maana yake ukikataa hiyo tayari ile miungu ya familia yako itakufuata tena. Kwa ukiingia kwa Kristo, ingia kweli. Yaani ingia kweli. Kwa mfano, kama kwa Mwakatoga, mimi kwa Mwakatoga, kama kwa Mwakatoga, yale majina walipeana vilabuni, kama walipeana kwenye makaburi. Lakini sisi tulio ndani ya Kristo, huenda sababu yangu hajui jina limetokea wapi, huenda hajui naye. Huenda wazazi wangu hawajui majina yametokea wapi, wamekuta tu jina, mimi naitwa Mwakatoga. Lakini ndani ya majina kule kunakuwa na shida, walikuwa wanaabudu miungu mingine. Kwa sisi tuliokombolewa kwa neema leo, hapana, tuna neema kweli kweli ya Kristo. Tuko vizuri sana, hatuwezi fanana nao. Tuko vizuri. Ba mama muleka nunu na loli ukirisiti ujo mutie tukumfuirajo yujo iwe hivyo. Yani huyu Yesu mliyemchagua kwamba tuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, iwe hivyo. Na Mungu hawezi kutuacha. Nia ya mtu yani utisho wa mtu ni kudhuri. Kwa mfano ibada za asubuhi ni ngumu jamani. Ikifetara vyope finunu vya masiku aga finunu. Bora vya zamani vile unakuta kitanda kimekukusanya. Yaani kibaya kile kitanda kinakuamsha, unakigeuka tu kidogo, watu kigeuka kucha tu kimelia. Yaani umeamka. Lakini vya siku hizi vizuri vinakumbatia vizuri. Lakini mkasema vitanda hivi achana navyo. Naenda kwa Kristo. Na mimi nakutamkia, huyu Kristo uliyemchagua hatakuacha. Hatakuacha. Ijumaa tutafundishana kidogo na maswali. Ijumaa kesho kuja na maswali, tutajibizana maswali. Kama nitafundisha kidogo sana, kuja na maswali na maombezi, kutakuwa na maombezi. Haleluya. Itakuwa hivyo. Hey, huyu Adamu tumesema duniani pana watu wanne. Ameua ndugu yake, duniani wamebaki wangapi? Watatu. Sasa hawa watatu hawa, Mungu aliposhuka kwa huyu mtoto mkubwa anamwambia wewe rudi. Anasema kwa kosa ulilolifanya utakuwa kutangatanga duniani kote. Maana yake kwa wenzie kwenye uwepo wa Mungu ametoka, amekuwa dunia. Huyu mtu utakuwa kutangatanga duniani kote kwa wenzio. Ina maana kwenye hakutakuwa salama huko. Akasema mimi siwezi kurudi. Siwezi kurudi. Mungu akasema okay, hakuna shida, nakupunguzia adhabu. Maana akasema Mungu, hii ni kulia kubwa. Adhabu umenipa kubwa sana. Mungu akasema nitaweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu, jamani usikilize. Tumesema mtu ni yule asiyekuwa na neema ya Kristo. Mtu. Ila mwanadamu ni yule ambaye analishika neno la Mungu na kulitunza. Mungu anasema ili mtu, maana yake kule kule duniani, ili mtu yoyote atakayejitokeza akuzuru nitampa adhabu mara 7. Ai, bado aligoma. Kugoma kule kugoma maana yake anakiri kosa lake. Anakiri kosa lake. Pamoja na Mungu kumwambia hivyo bado aligoma kurudi kijijini kwake. Haya, Mungu angesema mtu yoyote wakati kule kumebaki na baba na mama. Angesema ili baba yako na mama yako wakitaka kuzuru, amesema mtu yoyote. Dunia utakuwa kutangatanga duniani kote. Dunia ni pori la watu, ni watu. Ndio maana nilianza na utangulizi. Nikasema Biblia kuna yaliomo, yani kuna utangulizi alafu kuna historia. Tunachanganya historia na utangulizi. Wewe ambaye hujaanza na somo mwanzo, nenda YouTube, angalia somo tumerekodi tangu Jumatatu Mpaka tutamaliza ibada. Ili maana hapa nitakuwa unielewi. Nikasema tuanze na utangulizi ili iwe rahisi unielewe ninapopita kwenye vikundi, kwenye sehemu kama hizo. Nikisema mtu hujui, nikisema dunia huwezi kujua. Tulishajifunza kule nini maana ya mbingu na nchi. Asili ya mwanadamu maana kiroho na kimwili ndio hii tulio nayo. Somo la jana limeshawekwa kule, somo la juzi limewekwa, somo la Jumatatu yapo YouTube. Search Hezron Mwakatoga, ingia kule. Search hapa Iyunga Moravian Morning Glory, anza siku ya kwanza, ya pili, hata fuatilia kule. Utaelewa tu. Tena nimeshika mic mbili hapa, nyingine na rekodi, kuna kifaa kina rekodi hapa. Haitasikika sauti, kule kuna sikika sauti nzuri kweli, maana nina kifaa changu hapa. Nimegharamia hicho ili watu wapelekewe habari njema huko mitandaoni. Kikataa wewe hapa, kule nakuta kuna like nyingi kweli. Wanasema tumekuelewa. Kwa kama wale wanasema tumekuelewa, maana yake wanamkubali Mungu kwamba Mungu anastahili, anafaa. Haleluya. Sasa amegoma kurudi kwao, pamoja na kwamba Mungu amemwambia nitakuweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu yoyote atakayetaka kuzuru nitampa adhabu mara 7. Namba 2, akagoma kurudi kule moja kwa moja. Akaenda nchi. Nchi, tumesema nchi ni ulimwengu wa watu waliomkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio nchi. Akatoka pale akaenda nchi ya Nodi. Tayari huyu Kaini amebadilika, amerudi kwa Mungu tena. Kwa Mungu amemrudisha kwenye nchi. Tumesema nchi ni ulimwengu wa watu wanaomjua Kristo. Walimu nyie, tu pointi tudogo tudogo, kazi kutupanga. Naomba unielewe jamani. Ndio maana tunahubiri dakika chache. Uzuri ni semina, ni muda mrefu kidogo. Tunapanga panga hivyo hivyo tudoti uto ili tupate somo au point. Yaani ni afadhali hii semina tunapoimaliza uondoke na kadogo tu kata kusaidia kwenye maisha yako. Akatoka pale Kaini kaenda nchi ya Nodi. Biblia ikisema nchi ya Nodi maana yake ni wokovu. Kapata wokovu tena, Mungu amemsamehe pale. Kwa hakurudi kule tena. Kaenda nchi nyingine, huko nchi ya Nodi akajitwalia mke huko. Huko yule mke ni mtoto wa Adamu. Na hapa anasema mtu yoyote ni mtoto wa Adamu. Na pale anasema utakuwa kutangatanga duniani kote, wale ni watoto wa Adamu. Amemuua ndugu yake. Tuliumbwa wote. Katikati ya wote Mungu ameteua mmoja ambaye ni Adamu, ili mwanadamu yoyote afuate sheria ya Mungu kupitia Adamu, kupitia Mungu aliye ndani ya Adamu. Nimesema mchungaji akitamka pokea, haijalishi kimekuja kwa sura gani, pokea. Ndio kwa Mungu alimuona yeye, hata kama ni dhaifu, hata kama hana elimu, lakini Mungu amemchagua yeye kwamba sisi viumbe. Nilisema juzi kwamba anasema vitoto vyangu, yani mpaka mchungaji anasema vitoto vyangu, yani vitoto tudogo, hatuna Kristo utu. Ndio maana nasema kila siku popote unapopita, hebu shindanisha Mungu wako na miungu ya wengine, ya wenzio. Hata kama mnasali kanisa moja, mwambie tuone imani kama zinafanana. Tushindanishe Mungu wangu na wako wako. Kweli tunasali kanisa moja, lakini Mungu wangu ana nguvu kuliko wako wewe. Shindanisha. Mungu anamwambia Musa, na nini mkononi mwako? Hey. Shindanisha Mungu wako na miungu ya watu wengine. Pale kwenye biashara yako, kinywa chako kitamke ya Mungu. Tunaweza sana kufunga. Tunaweza kufunga, tunaweza. Lakini kufunga kiroho hatuwezi. Wakati huko ndio bora kuliko kufunga kimwili. Kufunga kiroho maana yake ni kutoruhusu masikio yako na moyo wako kusikiliza mapoza, maneno ya kijinga. Huko tunakoshinda. Yale maneno ya kijinga yanapoingia kwenye akili yako yanakuathiri. Ndio maana Biblia inasema, je, kwa mfano wewe unaabudu hapa, usihame kanisa. Hapa ndiko baba yako alipo. Hapa ndiko mizizi yako iliko. Hapa kanisani tunakuwa. Biblia inasema utukufu hadi utukufu, kwamba utukufu tulionao hautoshi. Tukue utukufu hadi utukufu. Tuna hapa unapohama, unajua neno ni moto. Haijalishi limetokana na Mungu, haijalishi limetokana na shetani, ni moto. Neno ni moto. Ndio maana Biblia inasema je, kwenye Mithali 6:27 na 28 inasema je, unaweza ukakanyaga, yani ukazima makaa ya moto yani ukakanyaga makaa ya moto kwa miguu yako usiungue? Jibu ni hapana. Mithali 6:27. Je, unaweza ukazima makaa ya moto kwa kutumia miguu yako usiungue? Miguu inayokupeleka kutangatanga na makanisa, utaenda kuungua tu, utaungua.
28 anasema unaweza ukachukua makaa ya moto ukazimia kifuani kwako usiungue? Jibu ni hapana. Unapoenda kule unalichukua neno la lile unaliweka kwenye moyo wako, litakuunguza. Leo tunaacha ibada, wakija wahubiri kutoka sehemu mbalimbali hapa, hatuwajui Kenya huko walikotoka, hatujui kule walikotoka, tunakimbilia wote wakati hatujaambizana twende kule. Mamlaka itoke hapa twende kwenye mkutano wa Injili, hiyo sawa, lakini hatujaambiwa tuende, tunakimbilia kule. Je, wale wametokana na Mungu? Utaungua na lile neno. Neno tu la uongo linaunguza, la ukweli linaunguza. Hey, ndio maana Biblia inasema hapo hapo Mithali 6:32 sema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Unajua neno uzinzi hata kwenye Biblia haijaandikwa dhambi, maana yake ni mbaya kuliko hata dhambi. Yaani haielezeki, inalani mpaka ukoo, inalani watoto, inakulani wewe, inalani kazi yako. Ni mbaya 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 sana. Lakini huko ndio tunakoishi. Nikaifananisha na kamari. Watoto wetu wanacheza kamari, tena wanasema serikali imehalalisha kamari. Kamari, kamari ni pepo. Ni pepo baya jamani. Ni pepo. Wacheza kamari waombeni, ni pepo. Baba kwa gabahiji ndio hao wakaba nondo wa nondo ndio hao. Ni wacheza kamari kwa kifupi ndio hao. Ameliwa, ana machozi kwenye moyo wake. Hawezi kuacha kitenge cha mama kimeanikwa kwenye kamba akiache, atapita nacho tu. Akauze apate 200 akale. Kwa Mungu akambariki Kaini kwenye nchi ya Nodi. Kaini akaoa huko, akapata mtoto huko wa kwanza akaitwa Enoko. Na Enoko anayezungumzwa pale sio Enoko aliyenyakuliwa na Mungu. Yule ambaye atanyakuliwa na Mungu ni baadaye sana. Huyu sio yule. Kwa tayari taifa la Mungu limeanza kutengenezwa ndani ya nchi yake, ndani ya nchi ya Mungu. Kule tumesema nchi ni ulimwengu wa watu wanaomjua Kristo. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nataka kufanana nawe ewe, nataka kufanana nawe ewe Yesu, moyo wangu nifanane nawe ewe, nawe ewe, nawe ewe, o Yesu, nataka kufanana nawe ewe, nataka kufanana nawe ewe Yesu, moyo wangu nifanane. Hebu hapo ulipo ongea na Mungu wako. Shukuru Mungu wako kwa neno la leo. Tena mwambie Mungu kupitia neno hili, nataka unitie nguvu. Asante kwa sababu unazidi kunikuza, maana sisi tunatakiwa tukue utukufu hadi utukufu, kwamba utukufu tulio nao hautoshi. Kwa lazima tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Na mimi nakutia moyo wewe uliyehudhuria ibada ya leo, hujapoteza muda. Hujapoteza muda. Chochote utakachokitamka kinaenda kuwa hivyo kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye tumekuheshimu lakini bado hatujafikia kiwango cha kukuheshimu, bado hatujafikia kiwango cha kukusogelea, lakini kwa kiasi hiki kidogo, hiki kidogo tunachokuheshimu wewe, tusogeze mwenyewe. Asante kwa sababu unaendelea kutufundisha neno lako, maana neno lako ndio chakula chetu sisi. Hatuna chakula kingine zaidi ya hiki. Tusaidie Yesu, tutetee. Wasaidie wapiga vyombo, wainue wapiga vyombo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Asante Jehova. Mungu tuinue, tutetee katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Naomba tukae. Wakati mzee wa kanisa anasogea mbele hapa, tukae. Juzi nimesema ile siku ya kwanza nikasema tuwatazame wapiga vyombo kanisani. Wapiga vyombo kanisani ndio kanisa. Yaani hilo ndio kanisa. Wapiga vyombo hata sadaka wanakuwa hawana, watazitoa wapi? Akili yao, mawazo yao, wanawaza kanisa. Tufanyeje ili mziki kanisani ukue? Tufanyeje? Ukipita huko nunua t-shirt hata 3,000 wapeke. Hatuna hela wapiga vyombo.
Natetea hili kundi kwa sababu mimi nimetokea huko. Nimepiga vyombo maisha yangu yote, unakuta tumevaa suruali zina viraka. Lakini bila mimi kanisa halipo. Kwa hiki ninachokizungumza, mama ukipita Mwanjelwa kuta t-shirt ya 2000 atapokea. Alafu akipokea anasema Mungu, kumbe kazi yako inalipa. Ndio maana leo unakuta baada ya miezi 6 wapigaji wameondoka. Maana hapalipi, hailipi. Walimu wa kwaya waheshimuni sana. Mwalimu akitunga wimbo akifika pokee. Na ukiupokea huo wimbo, ukiupokea siku ya kuimba kanisani, usidai rushwa. Unasema mimi siji, la sivyo mninunulie Pepsi, tuma boda boda ije kunichukua. Mungu anasema atakiondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Tuangalie haya hivi, hizi ndio nguzo za kanisa. Maana anasema nitakufanya wewe kuwa nguzo ya kanisa. Kwa hawa wapiga vyombo ni nguzo ya kanisa. Kama wanatuburudisha, kama tuna enjoy tukiwa tuna enjoy tukikaa huku tunasema kulinoga, lakini nani chanzo? Kwa huyu ambaye ni chanzo. Huyu ambaye ni chanzo. Homework. Mungu akubariki sana. Karibu baba. Oh. Amen.